Sisi ni watu tuko opposition, na raundi hii tukichagua president tunaanza kufuatilia president mienendo zake. Hata sisi huko katika opposition hatuwezi tukampa Matiang'i akuwe president, kwa sababu last time Matiang'i akiwa kwa ofisi alikuwa na dharau mpaka mahakama. Hiyo hapo hivyo hatutakubali kumpa mtu mwenye ataenda baadaye tena kudharau mahakama. Matiang'i X. Tunakuja kwa Rigathi. Rigathi ako na cases na sasa hiyo pia naye mtu mwenye anaangalia sehemu moja hatutampa hiyo. Inabakisha watu wangapi? Wawili, Kalonzo ama Natembeya. Na sasa tukikuja kuangalia nani ndio ameanza kuwa na uungaji mkono ya watu wengi, Natembeya kwanza, yeye ni mtu saisi hapo penye amesimama ugavana ni Rift Valley na anapata uungaji mkono mpaka hata kabila ya Ruto inamuunga ye mkono. Aya, tunakuja sasa saa hii kwa yale ilitokea, ODM iko na urahisi ya kumuunga Natembeya mkono kuliko mtu yoyote, kwa sababu Wajaluo na Wabaluya wale ni masemeji. Sasa lineup ya 2027 vile tutafanya uchaguzi, Natembeya akuwe president, Kalonzo akuwe deputy, Rigathi tunampa yeye kiti ya waziri mkuu. Akipewa waziri mkuu, na hiyo watu wa mlima watapata viti vingi. Kwa sababu gani? Rigathi akiwa waziri mkuu, Martha Karua tunampa yeye mahakama aende kung'ang'ana na watu huko mahakamani huko. Muturi tunampa kasi yake huko huko tu. Unaona sasa hizo viti nyingi kubwa tatu zimeenda wapi? Mlimani. Sasa tunakuja kumpa Matiang'i, atapewa kasi yake. Kama ataheshimu mahakama, shauri yake. Kama atakaa vile alikuwa akikaa wakati ule ni sawa. Sasa raundi hii ODM pia naye inabidi aunge nani Natembeya mkono, kwa sababu ni wakati wa kuregesha mkono. Semeji pia anasimama, tuunge mkono, sio we kila siku ndio unaungwa mkono. Raundi hii Wajaluo watasupport masemeji yao ambayo ni Wabaluya. Sasa hapo Natembeya 100% asubuhi na mapema. Hata hapo hivyo, hiyo lineup ikitokezea, Ruto inabidi ainue mkono aseme kweli one term ni real. Hivyo ndio vile itaka.